Tufungue Bible zetu kwenye kitabu cha Luka sura ya 10. Tutasoma mstari wa 38 mpaka 42.
Aliingia katika kijiji kimoja, mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake. Naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pake Yesu akasikiliza maneno yake. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi, akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi anisaidie. Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amelichagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa. Amen.
Baba, asante kwa kuwa mchana huu utukufu wako umedhihirika kupitia maajabu ya neno lako. Maana wewe ulituma neno lako ili kututoa kwenye maangamizo yote. Na tazama, neno lako haliwezi kurudi bure. Roho wa Mungu, miujiza ikatembee wakati mahudumio ya neno yakiendelea. Kukawe na kazi za ajabu, kwa kuwa wewe umesema neno lako li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kugawanya nafsi na roho, mafuta na viungo, tena ni jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Tena hakuna kitu kinachoweza kujificha machoni pa neno lako. Neema yako izidi. Wewe ujuae nia, ujuae mwisho, ujuae mianzo, ujuae michakato, ujuae makusudi, jifunue kwa watu wako katika jina la Yesu. Amen. Tunajifunza mwanamke wa makamio. Mwanamke wa makamio. Tunapozungumza makamio, tunasema habari ya aliyenuia. Aliyenuia kuingia ndani ya kitu mpaka aone matokeo. Tunaposema mwanamke ambaye ana manuio, huyu mwanamke ni yule ambaye ana kiu isiyokatika mpaka anyweshwe. Sasa mchana wa leo, huyo mwanamke tunayemzungumzia ambaye amejaa mapanio, amepania. Oh God. Unajua, niliwahi kusikia mtu anasema Mwanamke akipania jambo lake lazima alipate. Na kuna mmoja alikuwa mpumbavu, lakini akaweka mapanio. Kwa sababu mtu mwenye mapanio au manuio ni mtu ambaye amejiapiza. Amejiapiza. Aha. Tusiseme haki ya Mungu. Aha. Amejiapiza kwa maneno kwamba sili sinywi mpaka kitu kitokee. Very important. Kuna mwanamke mmoja akapania, akasema huyu mwanaume lazima nimpate. Na mwanaume ajui kwamba huyu mwanamke amepania. Lakini huyu mwanamke akapania, akasema huyu mwanaume lazima nimpate. Kwa hiyo akatafuta kila rangi, kila poda, kila vazi, kila mwendo, kila muonekano ili atengeneze mapanio yake yavae uhalisi. Yule mwanamume bila kujua akajikuta yuko kwenye mtego wa mwanamke aliyepania. Sasa mapanio kule duniani wanayatumia vibaya sana. Kwa sababu mtu anaweza akapania kufanya kitu, na ikiwa hayo mapanio yanahitaji gharama, yuko tayari aingie gharama. Haleluya. Yuko tayari aingie gharama ili tu hayo mapanio yake yaweze kutimia. Oh God. Kuna mtu alipania amtukane baba mkwe, lakini kila alivyotafuta kujaribu akajikuta anaona haya. Kwa hiyo akatafuta namna gani niondoe haya ili mapanio yangu yatimie. Akaamua kwenda kulewa. Akaamua akanywa, akanywa, akanywa ili afike mahali akili zake zisiwe katika control yake. Oh God. Alipojiona ameelewa kabisa, akachomoka. Akaenda kumwambia baba mkwe vitu ambavyo haviwezi kusemwa na mtu mwenye akili timamu. Lakini alipania. Muulize jirani yako, umewahi kupania wewe? Nini kilitokea? Kuna watu waliwahi kupania kumuua Paulo. Walipania. My God. Wakasema hatutakula, hatutakunywa mpaka Paulo yuko kaburini. Lakini kitu ambacho kiliwafanya wafeli kwenye mapanio yao ni kwa sababu Paulo alikuwa na Roho Mtakatifu. Kwa kule duniani mapanio kwao ni nguvu. Kule duniani mapanio kwao ni nguvu, kwa sababu yale mapanio yanampa mtu asiye na Roho Mtakatifu Kuaccelerate, kutiririka mpaka aone matokeo ya mapanio. Kwa hiyo kuna watu wanafanya vitu vibaya, lakini tu alipania. Kuna mtu mmoja wa Mungu anaitwa Daudi. Yeye alipania. Alipania kumjengea Bwana nyumba. Tutasoma kidogo Zaburi 132. Zaburi 132. Tutasoma mstari wa pili mpaka mstari wa 5. Naomba ufike hapo tusome. Ndiye aliyemwapia Bwana akaweka nadhiri kwa shujaa wa Yakobo, sitaingia hemani mwa nyumba yangu, wala sitapanda matandiko
Panda matandiko kitanda changu, sita macho yangu kuwa na usingizi, wala kope zangu kusinzia, hata nitakapompatia Bwana mahali na shujaa wa Yakobo.
Amen. Kwa huyu aliapa. Haleluya. Alijiwekea nadhiri. Aliweka makamio. Aliweka mapanio. Akanuia. Oh God. Kwamba mimi sitapanda kitandani kwangu, wala kope zangu hazitafunga mpaka nimjengee Bwana nyumba. Haya makamio ni siri kubwa. Ukumbuke makamio yakipotea, matokeo hayapo. Makamio ni siri kubwa ya kupata matokeo. Unaweza ukawa umekuja kwenye ibada hapa, lakini kila mtu atatoka sawa sawa na makamio yake. Ndio Bible inasema kila mwenye kiu na aje kwangu anywe. Kila mwenye kiu. Hiyo kiu ndo hayo mapanio, makamio, manuio. Yaani umekuja kwa Bwana unasema leo lazima mkono wa Mungu uniguse. Leo lazima itokee kifo cha shida yangu. Leo lazima niende level nyingine. Leo lazima ndoa yangu ipate utukufu. Leo lazima kilio kiishe. Leo umekamia. Mwingine anakamia mpaka anafunga. Anasema kwa jambo hili nafunga ili nionyeshe nataka kitu kitokee. Haleluya. Mwingine halali usiku kucha, anamwambia Bwana, nataka kitu kitokee, nataka unihudumie, nataka unijilie, nataka nikuone, nataka nikusikie, nataka ufanye. Amekamia usiku kucha mpaka usingizi wake ameugaili. Kulikuwa na mtu anaitwa Zakayo. Zakayo alikuwa mfupi wa kimo. Kwa hiyo alikuwa na kiu, nataka kumuona Yesu. Ni mtu wa namna gani? Nataka nimuone. Ile kiu ilimpa akili nini afanye ili amuone Yesu. Na kwa sababu ya ile kiu, unapokuwa na kiu, kuna kama antena, kuna antena ya Mawasiliano inainuliwa ili upate muunganiko na mbingu. Oh God. Nakwambia ile kiu ni kama kinasia utendaji kazi wa Mungu kwenye maisha yako. Unaweza ukawa unakuja huna mpango, hauna mpango wowote. Na unaweza ukajikuta unaondoka bila kuhudumiwa. Sio kwa sababu Mungu hataki, lakini hamna connection. Hamna connection. Anasema kila mwenye kiu. Tunasoma Mathayo, amini Yohana 7:38 mpaka 40. Kila mwenye kiu na aje kwangu anywe, aniaminie mimi, kwa kuwa na hiyo kiu, mito ya maji yaliyo hai itatiririka kutoka ndani yake. Very important. Kwa kuna kitu fulani ambacho ni cha muhimu sana. Ni kama vile huwezi kwenda dukani alafu mwenye duka akaanza kuchukua tu unga anakupa, kibiriti anakupa, mafuta anakupa, blue band anakupa, sukari anakupa. Lazima kwanza utoe hela. Ile hela unaotoa ndio inakupa mrejesho wa kupokea unachokitaka. Kwa haya mapanio yanakupa nafasi ya mbingu kukuhudumia. Of course, hii kiu ni kama currency, ni kama currency. Nikisema currency, ni kama currency ambayo unahitaji wewe ili upokee mahudumio ya mbingu. Asema njooni kwangu bila fedha, ila muwe na kiu tu, mtakunywa. Oh God, very important. Mwambie jirani yako, naiona neema ya mapanio ndani yako. Naiona neema ya makamio ndani yako. Naiona kiu na shauku ya kukutana na Mungu. Kama hauna mapanio, mimi nataka nikwambie, ukitoka pale mlangoni watauliza ulifundishwa nini, haujui. Kwa sababu kama hauna makamio, hamna kitu kinaingia. Kama hauna makamio, unaweza ukakaa kanisani miaka 20 ubadiliki. Naongea. Oh God. Jamani, mapanio au makamio yanalipa, yanalipa. Na sisi wanawake Mungu ametubariki. Oh God. Ametupa vilindi vya kupokea. Mungu ametupa vilindi vya kupokea na tumeumbwa kimkakati kupokea. Unajua ni kiumbe mwanamke tu ndio kina matumbo matatu na yote yanajitegemea. Matumbo matatu na yote utayajaza sawa sawa na uwezo wako wa kupokea. Ili tumbo la chakula lenyewe, my God, ni sumbufu, ni sumbufu. Likiwa na njaa yake, nakwambia linaonyesha limepania kula, limepania. Bwana asifiwe. Linaonyesha nimepania, lazima unilishe, lazima unilishe. Nakwambia unaweza ukala mpaka wamantilie, kwa sababu tumbo linapiga kelele, linapiga kelele, linataka kwa shauku, kwa kiu, linataka. Hapana, ni mbali huko. Bagamoyo ni mbali mpaka tufike huko saa 10. Nataka tule, nile sasa hivi, nile sasa hivi, nile. Utalilisha tu. Lakini ni tumbo la mwilini Halina hatima. Umepewa hilo tumbo ili ujifunze namna ya kulifanyia tumbo la kiroho. Hujanielewa bado. Ili tumbo lako la kiroho lenyewe halipigi kelele kama tumbo lako la mwilini, kwa sababu kanuni inasema Roho wa Mungu ni gentle, ni gentle, kwamba ni mpole. Roho wa Mungu anataka wewe umtake yeye, hata kulazimisha. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wewe ndio unatakiwa wewe kama wewe utambue kwamba tumbo langu la kiroho linatakiwa lipate haki zake. Kwa unatakiwa uzalishe usumbufu. My God. Kwamba leo sili, nataka tumbo langu la kiroho ndo lile. Siku hiyo umeamua kwamba leo sili, sitoki, sipokei simu, leo nataka tumbo langu la kiroho leo. Na utauona ushindi katika jina la Yesu. Kwa sababu ili tumbo la kiroho ukishalijengea makamio, mapanio, likapata haja zake, nakwambia ni ushindi kila mahali. Ni ushindi kila mahali. Kwa sababu hili likishakula ndio utaanza kuona mito ya maji iliyo hai inaanza kububujika kutokea ndani yako. Na anaposema mito ya maji yaliyo hai, anazungumzia uwepo wa Roho Mtakatifu unaanza kububujika kutokea ndani yako. Oh God. Nifuate kwa makini sana. Muulize jirani yako, umeelewa makamio? Sasa tunapokuwa na makamio, nini tunadhihirisha mbele ya uso wa Mungu? Tunapokuwa na makamio au mapanio au manuio, nini tunadhihirisha mbele ya uso wa Mungu? Namba moja, tunadhihirisha kwamba Mungu ni wa pekee na hana mfano kwenye maisha yetu, kwenye mabano, thamani yake hailinganishwi. Namba mbili, tunadhihirisha tunapokuwa na kiu, tunadhihirisha kwamba tunampa Mungu heshima, tunampa Mungu heshima ambayo hakuna kiumbe kingine kinaweza kupokea. Oh God. Namba tatu, mtu anapokuwa na makamio unadhihirisha nini? Unadhihirisha kwamba Mungu Baba yeye ndio msaada, yeye ndio msaada uliotele kwenye kila njia yako. Yeye ndio msaada uliotele kwenye kila njia yako. Oh God. Namba 4, unadhihirisha kumpenda Mungu kwa moyo wako, kwa roho yako, kwa nguvu zako na kwa akili yako. Unapokuwa na mapanio, unapoonyesha mapanio ya kumtaka Mungu, unamuonyesha kwamba unampenda Mungu kwa Moyo wako, roho yako, nguvu zako na akili yako yote. Oh God. Mtu mwenye mapanio hamtumii Mungu, bali uruhusu Mungu kumtumia yeye. Kwa kuwa ile kiu inakupa nafasi, si kwamba Mungu aondoe tatizo lako, bali Mungu aje kwenye maisha yako. Inampa Mungu sio nafasi ya kuondoa tatizo, bali nafasi ya Mungu kupata mianya yote, milango yote na vyumba vyote vya maisha yako. Mtu mwenye makamio huwa anasema hakuna kitu kwenye maisha yangu naweza kumzuilia Mungu. Kwamba ninapokuwa na makamio naonyesha total surrender, kwamba nimejitoa kikamilifu mbele zako, fanya yaliyo mapenzi yako. Sijui kama kuna mwanamke ananielewa. Kuna mtu anainuliwa mahali hapa. Nasema kuna mtu shida yako inakwenda kupotea mchana wa leo. Nakwambia maonezi yanakwenda kufa mchana wa leo. Nakwambia ulipokuwa unaonekana haufai, utaonekana unafaa sana. Uliyekuwa unaonekana wewe si kitu, leo Bwana anakutambulisha kuwa kila kitu. Kwa sababu mwenye makamio anaanza kuishi kama sura na mfano wa Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndio maana muona Kornelio alikuwa na makamio, hajaokoka, lakini yale makamio hakuna kitu alikuwa hawezi kufanya. Yeye ndio wa kwanza kutoa sadaka, ndio wa kwanza kumpenda Mungu, ndio wa kwanza kumwimbia Mungu, ndio wa kwanza kuomba. Alikuwa anaomba, anaomba, hajaokoka, lakini ana makamio. Mbingu zikasema, Petro, Petro, nenda Kornelio. Wakati Petro ameshika mic, anaanza kumwambia Kornelio maneno ya Mungu pamoja na watu wake, mbingu zikanyesha. Kornelio akajaa roho, akajaa roho nje ya protocol. Oh. Unasema unajaa roho mpaka mchakato upite miaka miwili kwanza. No, Kornelio alijaa roho on the spot. Siku hapo hapo amesikia neno, ndio kwa sababu ya mapanio. Naiona neema mapanio mahali hapa. Nasema naiona neema mapanio mahali hapa. Kwa hiyo sio tu roho ataratibu shida yako, lakini roho, oh God, atakufanya wewe kuwa makao yake na wewe utakuwa ndani yake. Na maisha hapo yataanza, sio maisha ya kawaida, maisha ya ushindi, maisha ya kibali, maisha ya nguvu, maisha ya kuweza, maisha ya majibu, maisha ya kuwa nuru juu ya kiango. Yatosha, yatosha kuwa yule yule, yatosha, yatosha, yatoshwa kuitwa majina yale yale, yatosha, yatosha, yatosha kuzunguka pale pale, yatosha, yatosha, yatosha kuwa na kipato kile kile, yatosha. Unaweza kuwa mtu mwingine. Haleluya. Nasema unaweza kuwa mtu mwingine. Ni wewe. Mungu hutenda kazi sawa sawa na nafasi aliyopewa. Hayo mapanio ndio yanampa Mungu nafasi yote, nafasi yote kwenye maisha yako. Hakutakuwa na room imebaki kwa ajili ya kingine, lakini kila room Bwana ataenea na kujaa na utukufu wake.
Alafu yeye akijaa, nani mwingine akae? Kwa sababu nuru na giza havichangamani. Lazima giza lipotee, lazima giza litafute mwelekeo wake, kwa kuwa Bwana wa mianga atakuwa ametamalaki kwenye maisha yako. Pigie kelele Roho Mtakatifu. Makamio. Unaweza kutengeneza nafasi ya kuwa mtu mwingine kila siku kwa sababu ya makamio. Mimi nakwambia, muangalie vizuri mtu wa makamio, kila siku ni mwingine, kila siku hazoeleki, hazoeleki. Ni kama upepo, hautajua unatokea wapi, hazoeleki. Ukiona watu wanakuzoea, ujue lazima utoke hapo, na unachohitaji ni kuwa na makamio tu. Hata unaposoma neno, ukiwa na makamio, neno linaingia. Watu wa Mungu, neno linaingia. Lakini kama una makamio, unasoma neno, akili mtawanyiko. Lakini ukiwa na makamio, hakuna kitu kinakuwa cha maana tena hapo. Unaanza kuliona neno kama mkate, unaanza kuliona neno kama asali, unaanza kulichukua neno kama maziwa, unaichukua neno kama nyama, unaichukua neno kama Mungu, unaichukua neno kama uzima, unaichukua neno kama nuru, unaichukua neno kama uponyaji. Unaanza kuona, my God, unaanza kuona yale maneno yana umbo, unaona umbo, unaona umbo, unaona umbo ndani ya neno. My God, macho yako yanafunguliwa kwa sababu ya makamio. Unaanza kuona mambo ambayo wengine hawayaoni. Naiona neema makamio mahali hapa. Nasema naiona neema makamio mahali hapa. Kwani tunateswa na manabii? Nataka nikwambie, manabii mnawaona bado ni wa mtoto. Watakuja manabii watakuwa wanashusha jua na watokani na Mungu. Kila asomaye na afahamu. Unahitaji kuwa na makamio kwa sababu majibu yako yapo kwenye kitabu. Oh God. Majibu yako yako kwenye kitabu. Hauhitaji mtu akwambie jana ulipoteza ufunguo. Ukipoteza ufunguo kachonge mwingine pale, maisha yaendelee. Kwa sababu kama hauna makamio ukazijua siri za Mungu, hata hautajua na kutambua roho ambazo zinatumika nao manabii. Kwa sababu lazima ujue huyo nabii ametokana na Mungu, ametokana na Mungu. Ndio unasoma kwenye kitabu cha Yohana, waraka wa kwanza Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili. Anasema zipambanueni, pambanueni, zijaribuni hizo roho ili mjue je, zinatokana na Mungu. Nataka nikwambie, majibu yako yote ya kuolewa yapo kwenye kitabu. Majibu yako yote ya kuwa mkuu yapo kwenye kitabu. Majibu yako yote ya mafanikio yako kwenye kitabu. Majibu yako ya afya njema yako kwenye kitabu. Ukikiacha kitabu utateswa na mengi. Yesu anatoa ripoti, anamwambia Mungu Baba kwenye Yohana 17 mstari wa 8, anamwambia Mungu Baba, neno ulilonipa nimewapa, nimewapa. Yaani kila mmoja, oh God, anasema Baba nimewapa. So lazima niwe na makamio na mapanio ya kuyachukua yale ambayo nimepewa, yako ndani ya uwezo wangu, nimepewa na Roho Mtakatifu, ili sasa napokuwa na hayo makamio, Roho wa Mungu atafsiri kwa kuvunja vunja sawa sawa na upeo wangu wa kuelewa, ili niweze kuyaishi, niweze kuwa mtu mkuu. Kwa Yesu hamna shortcut. Haleluya. Hakuna shortcut. Kwa Yesu ni mchakato. Watu wanatengenezwa kwa mchakato. Kama vile huwezi kupata unga mpaka uingie kwenye process. Ulikuwa muhindi, uingizwe ukobolewe, uingizwe kwenye mashine sasa, uliovunjwa vunjwa uwe unga. Ndivyo anavyofanya. Utaanza kuona by process, kila siku unakuwa mwingine, kila siku unakuwa mwingine. Sema watu hawataki process. Hawataki process. Wachina wametuharibu ready made, ready made, na wanaita poor things kwenye maisha yetu. Siku mbili unaona kitu kiko kina rangi nzuri, kina muonekano mzuri, lakini mimi siku moja nilinunua blender. Blender ina rangi ya kijani nzuri kubwa. Nilichomeka hivi nikasikia moto unawaka, unawaka. Siku hiyo hiyo iliungua mpaka leo haijawahi kutumika tena, ya kutupa. Mungu anawakamilisha watu wake kupitia mchakato. Lazima uwe na kiu, lazima uwe na makamio, lazima uwe na shauku, lazima uruhusu mtembeo wa Roho Mtakatifu. Wewe lazima utake, lazima utake, lazima utake wewe hapo. Mungu halazimishi, lazima utake. Oh God. Sikiliza. Tumesoma story hapa ya Martha na Mariamu. Huyu Mariamu alikuwa na spirit ya makamio. Ni kama alijipanga, yale makamio yakampa akili sahihi nini cha kufanya kwenye majilio ya mbingu kwenye maisha yake. Yale makamio yakampa kujua Yesu anataka nini. Oh God. Sio wewe unataka nini umfanyie yeye, maana huwezi kutoa kumpa yeye kitu ambacho hujapokea. Naomba ndio kanuni ya mbingu. Huwezi kumfanyia Mungu kitu chochote ambacho hajakupa wewe ukifanye. Kwa lazima urudi kwake ili akupe, ili wewe sasa umfanyie. So Mariamu, kwa sababu hakupewa kitu, ilibidi akae ili apewe kitu. Martha yeye hakuwa na kitu, lakini akafanya cha kwake ambacho mbingu haikijui. Oh, mpigie Yesu makofi na sifa. Nasema mpigie Roho Mtakatifu makofi na sifa. Majira ya kutembea na makamio yamefika. Nasema majira ya kutembea na makamio yamefika. Hautakuwa na sura ya huzuni. Hapana. Hautajihurumia. Kwa sababu ujihurumie ili nani akuhurumie? Oh God. Unaotarajia wakuhurumie, mioyo yao haina huruma. Wenyewe wanachojua kwamba huruma ya Yesu msalabani na ikutoshi. Oh God. Kwa unapojihurumia hamna majibu. Ndani ya kujihurumia hamna majibu.
Lakini ndani ya kuchukua hatua kumfata yeye aliyekuhurumia ndiko ambako kuna kuingiza kwenye majibu yako. Kwa mwanamke hautakaa umeshika tama, kwa sababu sikitiko alimtoi mtu. Oh my God. Wala kilio akimtoi mtu, wala lawama, wala manunguniko hajawahi kumtoa mtu kumpeleka popote. Oh God. Lakini majibu yako yako kwake yeye anayetaka aingie kwako. Unahitaji kuwa na mapanio na manuio na makamio ili yeye aingie akupe majibu ya kuwa juu ya kila kilio na huzuni na sonono. Umeshawaambia watu sana matatizo yako, lakini anazidi kuja. Unajua kitu ukisema unakiumba, kadri unavyokizungumza unakiumba, na kadri unavyokizungumza kinazidi kuwa deep ndani yako, kinazidi kula ndani yako. Oh God. Ndio maana anasema katika njia zako zote mkiri yeye. Sio unakiri matatizo yako, mkiri yeye, naye atayanyoosha mapito yako, atayanyoosha. Sio unakiri matatizo, mkiri yeye. Tatizo lenyewe litajua, kwa sababu litakutana naye, kwa sababu kwenye njia yako yote atajaa yeye. Kwa hiyo tatizo litabanwa tu, litabanwa, litabanwa mpaka lipoteze mwelekeo, mpaka likose pumzi, mpaka lione sina nafasi tena. Na ndivyo ilivyo kwa jina la Yesu. Hakuna tatizo lenye nafasi ndani yako. Unakuza matatizo. Ukiamka asubuhi unayaona matatizo, huoni Mungu. Unazungumzia matatizo, umzungumzii Mungu. Unawaza matatizo, umwazi Mungu. Na ukumbuke, ukishaanza kuwaza matatizo, umeanza kuyaabudu. Ukishaanza kuyaongelea matatizo, umeanza kuyaabudu. Yamechukua nafasi ya Mungu ndani yako. Lakini leo kila tatizo nalipigwe kwa jina la Yesu. Nasema iko pumzi kutoka ndani ya malango ya kinywa chako. Hiyo pumzi itasimama kama upanga mkali ili kuadhibu matatizo yote ya kurithi, ya kupokea, ya kutumiwa, ya kuchukua na ya namna yoyote ile. Haujaundwa ubebe matatizo, umeundwa mbebe Kristo, fahari ya kuishi. Haleluya. Namuona mwanamke anayeishi mahali hapa. Nasema namuona mwanamke anayeishi mahali hapa. Sasa sikiliza. Makamio. Tatoa mfano miwili tu ya wanawake waliokuwa na makamio, alafu tutaanza maombi. Mfano wa kwanza tutaangalia kwenye kitabu cha Marko sura ya 5. Marko sura ya 5. Tutasoma hapo mstari wa 25.
Neno la Bwana linasema, na mwanamke
Subiri, subiri wapate. Marko sura ya 5. Tumefika wote. Tutaanza kusoma mstari wa 25. Naomba tusome wote tukifuatisha. Placidi ya Bwana asifiwe. Mungu akubariki. Utaniona baada ya ibada. Tutasoma mstari wa 25 mpaka atakaposema basi. Moja, tusome wote.
mmoja mwenye kutokwa damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharamiwa vitu vyote alivyonavyo, kisimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake. Maana Ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule.
Amen. Bwana asifiwe. Sasa huyu mwanamke nifate kwa makini sana. Alitokwa kwa damu kwa miaka mingapi? Unajua sometimes tukisoma story tujaribu kuingiza kwenye maisha yetu kwamba mtu ana over bleeding kwa miaka, sio mwaka, miaka 12 non stop. Ina maana mwanamke alifika mahali ananuka, ananuka. Na ukumbuke wakati huo ukiwa na hali hii unaitwa najisi. Ukikaa mahali, ukikaa kama umekaa, hicho kiti kimekuwa cancelled, hakitakaliwa, kwa sababu mtu akikaa hapo naye anakuwa najisi. Ukishika kitu kimekuwa cancelled. Kwa watu walikuwa wanamwepuka, kwa sababu akikushika hivi unakuwa najisi. Kwenye Agano la Kale ukienda kusoma kitabu cha Hesabu utaona huo mfumo wao walivyokuwa wanaishi maisha magumu mno. Ashukuriwe Yesu aliyetutoa kwenye laana ya Torati. Kwa sababu sisi watu wa kizazi hiki, sisi tungefanyaje? Sisi ingekuwaje? Huyu mwanamke aligharamika, sio tu muda, aligharamika mpaka senti ya mwisho, hakupata majibu, mpaka akaishiwa kabisa, kwa sababu alikuwa anaambiwa njoo huku utapata majibu, njoo huku toa hiki utapata, njoo huku. Akienda akawekeza, hali yake inakuwa mbaya kuliko ya kwanza. My God. Lakini ishukuriwe neema mapanio na makamio. Huyu mwanamke akapania, kwa sababu yeye ni najisi, haruhusiwi kuchangamana, haruhusiwi kuonekana katikati ya watu. Ina maana katikati yetu hapa hakutakiwa atokee, kwa sababu kisheria hatakiwi kukusanyika katikati ya watu. Lakini Yesu yuko hapa. Yeye hakuwa na issue na watu, yeye ana issue na Yesu, na amepania, mimi nitawavuka watu wote. Oh God, aliwaza moyoni mwake akiwa na mapanio na kiu kwamba nikimshika pindo tu msiba wangu, akuita ugonjwa, akasema msiba, maana ulikuwa umetoka kwenye level ya ugonjwa ukaingia kwenye level ya msiba. Unajua hamna msiba mpaka mtu amekufa. Kwa hiyo mwenyewe alikuwa anajililia mwenyewe, anajua ameshakufa. Kwa hiyo alikuwa anaenda pale, alikuwa tayari ni maiti machoni pake mwenyewe. Sikiliza. Akasema nikimshika pindo. Ukumbuke Yesu alikuwa amezungukwa na watu. Alikuwa amezungukwa na watu. Lakini waliomzunguka hawana nini? Mapanio. Kwa hiyo wana shida zao, wana haja zao, lakini mkao wao unawanyima kupokea. Lakini ametokea mwanamke ana makamio na mapanio, akashika mwisho wa vazi, akasema nikimshika, kile kilichokuwa ndani yake, yale mapanio ndiyo yaliyomfanya aone nguvu zinamtoka Yesu zinamuingia yeye. Oh, haleluya, mchapie makofi Roho Mtakatifu. Muujiza ulitokea kwa sababu ya mapanio. Yale mapanio yakabadilisha status ya mwanamke aliyeitwa najisi, aliyeitwa maiti, aliyeitwa hafai, Akawa sasa amejaa utukufu, maana nguvu za mbingu zilikuja juu yake zikamkamilisha. Miaka 12 aliyohesabiwa si kitu ikarejeshwa, akaonekana ni kila kitu. Oh God, mchapie Roho Mtakatifu makofi, kwa sababu muujiza wako uko mlangoni. Nasema muujiza wako umeachiliwa. Nasema muujiza wako umeachiliwa. Neema imeachiliwa. Huwezi kuwa wa kawaida. Mapanio, unaenda kimkakati, unakuja kimkakati. Mtu akiwekea mkono hivi tayari umepokea, kwa sababu mkakati uko, mkakati ndani yako. Umekuja kimpango, umekuja ndani huku moyo wako ukiwa uko wazi, ukitaka mbingu zifanye na sio mwanadamu. Na unayemwona hapo mbele haumwangalii yeye, unaziangalia mbingu kutoka ndani yake ili muujiza uzaliwe. Oh God. Kwa haijalishi atakushika nani, hauna mpango kwamba ni nani atakushika. Wewe unajua tu ni mbingu. Mimi nilishasema na mbingu, nimejifunua kwa mbingu, nimejiachilia kwa mbingu. Kwa hiyo mbingu sitamtumia hata kama ni kunguru. Leo natoka na muujiza. Oh great God. Majira yako yamefika. Makamio, mapanio. Ukisoma Mathayo 15, hii story utaisoma mwenyewe mpaka 34. Inaendelea mpaka 34. Oh God. Mathayo 15. Oh, muda wangu umeshaisha kabisa. Mathayo 15 kuanzia mstari wa 21. Soma pale Mage.
Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea, akampazia sauti akisema, Unirehemu, Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Wale wenye hawakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana, unisaidie. Akajibu akisema, si vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Akasema, ndivyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, Mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile.
Amen. Bwana asifiwe. Sasa hapa huyu mwanamke kwa sababu ya mapanio alikuwa na ufunuo. Alikuwa na ufunuo wa ajabu. Kwa sababu kama sio makamio, Yesu alipomwambia tu, ukumbuke ni mbingu zenyewe zinasema, siwezi kuchukua chakula cha watoto nikawapa mbwa. Yule mwanamke kwa sababu ya makamio ndani yake akapata ufunuo kwamba hao watoto iko chakula wanachokula ambacho ndio afya yao, ikiwa kitaanguka chini kutoka juu ya meza, wale watoto hawataenda chini tena, kwa sababu wametosheka na kilichojaa mezani. Kile kinachoanguka bila utaratibu hawatakirejea, lakini kina nguvu ile ile, kina kazi ile ile, kina utukufu ile ile, kina uponyaji ule ule, kina uzima ule ule, kina nuru ile ile. Akasema Hata yakiwa makombo oh God, yatakayoachwa na watoto wako, hayo yananitosha. Oh, Yesu akasema huyu azuiliwe na nini? Azuiliwe na nini? Amekuja kimkakati, amekuja kimapanio, amekuja amejiachilia, azuiliwe na nini? Akapokea muujiza kwa sababu ya nguvu ya makamio. Kuna mtu hapa tayari anapokea muujiza wake hapo tayari. Nakwambia kuna mtu tayari hapo anapokea neema. Kuna mtu tayari hapo anapokea magawanyo ya mbingu. Ukumbuke Mariamu kwa sababu ya kiu hakuona kingine cha kufanya isipokuwa kupata anachokisema Mungu. Mungu akasema huyu mwanamke kwa sababu ya makamio amejizuilia kufanya kitu kingine chochote. Kuna vitu vilikuwa vinamuita kama vile vilivyokuwa vinamuita Martha, na yeye alitakiwa aitwe aende sokoni, alitakiwa aitwe afagie, alitakiwa aitwe akapige deki ili Yesu alale, alitakiwa aitwe aende mtaani ili akatembee tembee tu. Lakini kwa sababu ya makamio akasema vingine vyote havina maana, acha nikae hapa ili roho yangu ipokee, ili iwe kile alichonacho Mungu ndani yake, ili na mimi nipate sura na mfano wa Mungu. Mungu akasema kwa kukaa hapa na hayo makamio yako umechagua fungu jema. Umechagua. Unajua hatuhitaji kwenda mbinguni ili tukamuulize Mariamu hilo fungu jema ulilopewaga ilikuwa ni lipi? Lakini nataka nikwambie portion aliyoipokea ilikuwa ni uungu ndani yake. Alipokea mbingu ndani yake. Alipokea vile Mungu alivyo ndani yake. Oh, mpigie Yesu makofi na sifa. Yale mapanio yakabadilisha status ya mwanamke aliyeitwa najisi, aliyeitwa maiti, aliyeitwa hafai, akawa sasa amejaa utukufu, maana nguvu za mbingu zilikuja juu yake zikamkamilisha. Miaka 12 aliyohesabiwa si kitu ikarejeshwa, akaonekana ni kila kitu. Oh God, mchapie Roho Mtakatifu makofi kwa sababu muujiza wako uko mlangoni. Nasema muujiza wako umeachiliwa. Nasema muujiza wako umeachiliwa. Neema imeachiliwa. Huwezi kuwa wa kawaida. Mapanio, unaenda kimkakati, unakuja kimkakati. Mtu akiwekea mkono hivi tayari umepokea, kwa sababu mkakati uko, mkakati ndani yako. Umekuja kimpango, umekuja ndani huku moyo wako ukiwa uko wazi, ukitaka mbingu zifanye na sio mwanadamu. Na unayemwona hapo mbele haumwangalii yeye, unaziangalia mbingu kutoka ndani yake ili muujiza uzaliwe. Oh God. Kwa haijalishi atakushika nani, hauna mpango kwamba ni nani atakushika. Wewe unajua tu ni mbingu. Mimi nilishasema na mbingu, nimejifunua kwa mbingu, nimejiachilia kwa mbingu. Kwa hiyo mbingu sitamtumia hata kama ni kunguru. Leo natoka na muujiza. Oh great God. Majira yako yamefika. Makamio, mapanio. Ukisoma Mathayo 15, hii story utaisoma mwenyewe mpaka 34. Inaendelea mpaka 34. Mathayo 15 kuanzia mstari wa 21.
Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea, akampazia sauti akisema, Unirehemu, Bwana, mwana wa Daudi, Binti yangu amepagawa sana na pepo. Wale wenye hawakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana unisaidie. Akajibu akisema, si vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Akasema, ndivyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, Mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile.
Amen. Bwana asifiwe. Sasa hapa huyu mwanamke kwa sababu ya mapanio alikuwa na ufunuo. Alikuwa na ufunuo wa ajabu. Kwa sababu kama sio makamio, Yesu alipomwambia tu, ukumbuke ni mbingu zenyewe zinasema, siwezi kuchukua chakula cha watoto nikawapa mbwa. Yule mwanamke kwa sababu ya makamio ndani yake akapata ufunuo kwamba hao watoto iko chakula wanachokula ambacho ndio afya yao, ikiwa kitaanguka chini kutoka juu ya meza, wale watoto hawataenda chini tena, kwa sababu wametosheka na kilichojaa mezani. Kile kinachoanguka bila utaratibu hawatakirejea, lakini kina nguvu ile ile, kina kazi ile ile, kina utukufu ile ile, kina uponyaji ule ule, kina uzima ule ule, kina nuru ile ile. Akasema hata yakiwa makombo oh God, yatakayoachwa na watoto wako, hayo yananitosha. Oh, Yesu akasema huyu azuiliwe na nini? Azuiliwe na nini? Amekuja kimkakati, amekuja kimapanio, amekuja amejiachilia, azuiliwe na nini? Akapokea muujiza kwa sababu ya nguvu ya makamio. Kuna mtu hapa tayari anapokea muujiza wake hapo tayari. Nakwambia kuna mtu tayari hapo anapokea neema. Kuna mtu tayari hapo anapokea magawanyo ya mbingu. Ukumbuke Mariamu kwa sababu ya kiu hakuona kingine cha kufanya isipokuwa kupata anachokisema Mungu. Mungu akasema huyu mwanamke kwa sababu ya makamio amejizuilia kufanya kitu kingine chochote. Kuna vitu vilikuwa vinamuita kama vile vilivyokuwa vinamuita Martha, na yeye alitakiwa aitwe aende sokoni, alitakiwa aitwe afagie, alitakiwa aitwe akapige deki ili Yesu alale, alitakiwa aitwe aende mtaani ili akatembee tembee tu. Lakini kwa sababu ya makamio akasema vingine vyote havina maana, acha nikae hapa ili roho yangu ipokee, ili iwe kile alichonacho Mungu ndani yake, ili na mimi nipate sura na mfano wa Mungu. Mungu akasema kwa kukaa hapa na hayo makamio yako umechagua fungu jema. Umechagua. Unajua hatuhitaji kwenda mbinguni ili tukamuulize Mariamu hilo fungu jema ulilopewaga ilikuwa ni lipi? Lakini nataka nikwambie portion aliyoipokea ilikuwa ni uungu ndani yake.
Alipokea mbingu ndani yake. Alipokea vile Mungu alivyo ndani yake. Oh, mpigie Yesu makofi na sifa. Pigie Yesu makofi kabisa. Na yaona maisha ya mwanamke mmoja yamebadilika kabisa. Maisha ya mwanamke mmoja yamepanda madaraja 100. Sasa hivi yamepanda madaraja 100. Tena hautashikwa na mapepo, hautashikwa na majini, hautashikwa na uchawi, hautashikwa na uganga, hautashikwa na unajimu, hautashikwa na magonjwa, na kuona unapaa, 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 unatembea katika utukufu. Mpigie kelele Roho Mtakatifu. Siku moja Bartholomayo alikuwa kipofu, akasikia Yesu anapita. Anapita, sio amekaa, anapita. Akaanza kuita kule aliko, ajui hata ni umbali gani Yesu alipo. Anaanza kuita, "Hey Yesu, mwana wa Daudi unirehemu." Wanafunzi wakamfuata, wakamwambia, ya nini unamvunjia heshima? Kwani umuitishe hivyo? Kaa kimya, haustahili. Oh, lakini kwa sababu ya mapanio na makamio, wale wanaozimisha mwendo wako hawataweza. Maneno mabaya yanayokatisha tamaa hayataweza. Oh, hakuna kitu cha kuzuilia, hakuna mlima, hakuna ukuta wa kuzuilia, hakuna historia ya kuzuilia, hakuna mwanadamu wa katarabasa. Akapaza sauti. Yesu akasema mleteni. Na aliona siku hiyo hiyo mapanio na makamio, mapanio na makamio. Naiona neema mchana wa leo. Shangilia Roho Mtakatifu.